Kuna wakati timu ya Gor Mahia wamekuwa viwango sawa na timu nyingi sana barani Afrika, lakini miaka za hivi karibuni kuanzia mwaka 2019 Gor Mahia amepotea katika ramani ya michezo ya Afrika. Gor Mahia hajulikani tena. Hii ni tafsiri gani? Gor Mahia kuna wakati amekuwa kiwango sawia na timu ya Esperance, amekuwa kiwango sawia na timu ya Pyramids, amekuwa kiwango sawia na timu ya RS Berkane, amekuwa na viwango sawa na timu ya ASEC Mimosas. Hizi ni timu ambazo zimejijenga wakati Gor Mahia imeshajijenga. Tafsiri yake ni nini? Gor Mahia amekuwa akifanya vibaya hasa katika transfer windows. Wamekuwa wakiwinda wachezaji ambao hawa add value kwa timu. Timu inabakia pale pale, ubora wa wachezaji unagwaya. Tangia lini Gor Mahia wakawa na wachezaji wa kutoka nje, foreigners, ambao hawaperform? Tumemwona Walusimbi, akina Baba Kizito wamekuja Gor Mahia, wamefanya vizuri na timu. Tumemwona Khalid Aucho amekuja amefanya vizuri. Sasa hivi Gor Mahia wako na wachezaji ambao hawafikii ubora wa kucheza viwango vya CAF. Wako na wachezaji ambao wana struggle hata kupata nafasi katika kikosi cha kwanza, wanashindwa kuwaweka wachezaji ambao ni wa ndani, wanashindwa kuweka kiti. Lazima Gor Mahia wajijenge, warudie katika hali ya kawaida, wajue walikosea wapi. Hii ni timu ambaye sasa hivi haistahili kushindana na timu za ligi hapa nyumbani. Wanaanza maandalizi ya kuandaa timu kucheza michuano ya Continental. Si wakati sasa hivi wa kubishana na timu kama KCB, Kakamega Homeboyz, Murang'a Seal. Ni wakati wa kutengeneza kikosi cha kucheza dhidi ya ASEC Mimosas, Ahly, Young Africans, Simba Sports Club. Hizi ni timu ambazo zinafaa tuwe tunaandaa vikosi, kuandaa wachezaji psychologically kucheza na timu kama hizi. Timu kama za kina Murang'a na timu nyinginezo ambazo ziko katika chini ya level ya Gor Mahia, hizo haifai kutusumbua. Gor Mahia ni timu kubwa, inahitaji iwe na hadhi ambayo inastahili.